Mabadiliko, hii ni moja kati ya mabadiliko ambayo pengine yanawashangaza wengi. Metacha Mnata, Double M Buffalo goalkeeper, anakwenda nje, anaingia Amas Obasogie. Sura ya Metacha inazungumza mengi, inaweza kuwa ni free kick aliyofungwa ama ana maumivu. Abdul Malik anamfuata, bila shaka anakwenda kumpoza kwamba this is football. Obasogie Amas anaingia, anakwenda nje. Metacha Mnata na memind kweli kweli.
Lakini tukio
Ali Mustafa Mtinge huyu Bates, unadhani hii maana yake nini Leonard? Na Metacha amekasirika, amekasirika kweli kweli Metacha Mnata. Mwibu Kanu, kocha mkuu wa Singida Black Stars, manake ameridhia mabadiliko haya yafanyike. Ni nini wake kinatokea mazingira kama haya ambayo Metacha anaona pengine hajastahili? Tazama kilichotokea.
Ya wanaitaja kwamba hii ni sehemu kubwa ya yeye kubadilishwa mapema mchezoni. Mimi binafsi naweza nisimlaumu Metacha Mnata, alikuwa anajaribu kuanticipate kwamba Okello anaweza kapiga kwenye mwamba wa mbali, avushe ule mpira kwenye ukuta. Hakuwa anatarajia kama Okello anaweza kapiga katika mwamba wake wa karibu. Kwa hiyo nafikiri benchi la ufundi halijafanya kazi yake ipasavyo katika ile eneo. Kuna mawili, unaweza kumfanya mchezaji aweze kuogopa kufanya makosa. Kwenye football kuna sehemu ambayo pia kama benchi la ufundi mfanye mchezaji asiogope kufanya makosa, mpe sehemu ya kujisahihisha.